Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Na leo hii katika pita pita zangu nimekutana hapa na mashabiki wa Simba pamoja na wa Yanga. Pembeni yangu nina shabiki wa klabu ya Simba maarufu kama Mchungaji, lakini hapa nina shabiki wa klabu ya Young Africans maarufu kama Nabii Meja. Tunafahamu kwamba hawa ni wadau wakubwa wa mpira wa miguu kwa hapa kwetu Tanzania. Na sasa hivi tupo kwenye mapumziko, Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama tukisubiria ule msimu mpya wa 2025 2026. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director G. Kaka, kwema?
Kwema. Sasa unapotambulisha unaianzia Yanga kwa sababu sasa sisi ndio mabingwa. Unapomtambulisha shabiki wa nguvu mbili kabla ya kumtambulisha mwanachama, maana mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama. Umeelewa? Huyu yeye unaweza ukamtambulisha tu kama ni shabiki wa Yanga kwa sababu yeye hana kadi na sio mwanachama wa hiyo timu yake. Kwa sasa unatakiwa mimi ndio nipe kipaumbele. Kwanza mimi ni bingwa, alafu pia mimi ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo umenikosea kwa kifupi. Niombe radhi kwanza.
Samahani.
Endelea naye sasa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa.
Mbona kinyonge sana, maneno yamekutisha?
Sio maneno yametisha kwa sababu hawa watu akili zao kwanza haziko vizuri. Mpaka mida hii watu wa Yanga Afrika ni watu watata, ni watu wakorofi. Kwa hiyo na mimi nimeogopa ulivyosema vile. Afadhali umeomba samani mapema. Hawa akili zao mimi nawajua hao.
Wakorofi.
Watu wanasema wachezi na wachezi kweli hawa watu hao.
Na wachezi kweli.
Na wachezi kweli.
Lakini walicheza.
Walikataa ile tarehe na hawakucheza. Yanga wana vituko. Sisi ni wastaarabu, sisi ni watu wa mpira, ni watu ambao tunajielewa, ni watu ambao ndio maana wakasema yani CAF wakatoa tunzo ya mashabiki bora wa Simba Sports Club Afrika nzima. Maana yake nini? Sisi tunajielewa, ambao tuna weledi na mpira. Hawa watu si watu wa mpira, hawa ni watu wa ugomvi, ukorofi, Yanga Afrika. Yanga Afrika wakisema lao ndio hivyo hivyo. Unajua wale ile mechi wangecheza watasema engineer tumtake na angeondoka kweli.
Ila Simba
Simba wana mambo hayo. Simba ni wastaarabu, utatoka kwa uchaguzi, utatoka kwa kura.
Hawana mambo ya kugoma.
Hawana mambo sio kusema eti kiongozi fulani sio aondoke. Hawa wanaosema viongozi fulani waondoke, hawajajua na hawajui weledi wa klabu. Mtu huwezi kumtoa kwa kelele, unamtoa kwa kura. Subiri mpaka siku ya uchaguzi, kama umtaki ndo fanyeje? Umtoe. Sio kelele barabarani eti hatumtaki mtu fulani. Yaani mnakaa kama wauni yani. Wakati mna utaratibu. Mbona kwenye utaratibu wa kuchagua viongozi mlienda kwenye kura? Hamkupiga kelele. Tunamtaka huyu. Sasa kwa nini kwenye kutoka naye mtu asitoke kwa kupitia kura hizo hizo? Twende kwa kutumia discipline. Na Mungu mwenyewe amesema kwamba heshimuni, mheshimu mamlaka zilizowekwa na wanadamu. Mheshimu. Tumeweka mwenyewe, kama anaonekana anazingua siku ya uchaguzi ndio tufanyeje? Sio barabarani atokee atokee. Huo ni uhuni huo. Hatuishi kwa maandamano, sisi tunaishi kwa kanuni za mpira. Simba Sports Club.
Kinachoendelea kwa mtani unakiona lakini?
Kuna maneno kazungumza, ujue mtu ambaye ni muongo anatakiwa ina kumbukumbu kwa sababu anazungumza kwamba timu yake ya nguvu mbili ni timu ambayo ina amani. Lakini ukweli ni kwamba ni wao ndio waliofanya, walifungiwa kwa sababu ya kufanya vurugu kwenye uwanja huu wa Mkapa. Sasa unasema ni timu ya amani anakuwa anamaanisha nini? Sababu Yanga kama Yanga hatujawahi kufungiwa sisi na CAF. Lakini wao walifungiwa na wakapewa adhabu na pesa huyu mchungaji ndio aloichangisha Ahmed Ally akaila ile hela. Huyu
Hii exclusive unanipa hii.
Yaani mchungaji baada ya ile walipopewa mchungaji huyu wa Simba baada ya kupewa bani na CAF kwamba wanatakiwa walipe hela baada ya kufanya vurugu uwanjani hapo, umeelewa?
Subiri kwanza, mchungaji huyu ambaye tunaye
Huyu ndo akaanzisha mbee ya kuchangia mashabiki, Ahmed Ally ile pesa ndo akaitafuna. Yaani mchungaji alishaanza tuchangie tuchangie. Ifika kama si milioni 90 si milioni ngapi? Jamaa akachukua sio akanunua gari akafanyaje? Yaani kwa kifupi huyu amekuwa na maisha magumu kwa sababu ya timu ambayo anaishabikia. Katoa wazo hela lakini anaishi kimaskini.
Una hizo taarifa kwamba Ahmed alikula hizo pesa?
Ahmed atakuleje hela? Zile hela ni kweli zilichangwa na zilienda kulipia faini. Hao wanaosema kwamba zimeliwa, wao walikuwa na wivu kwamba hawakutegemea kwamba Simba wanaweza wakachanga hela kiasi kile, na hela ile mwitikio ulikuwa ni mkubwa na watu wakachanga hela kweli na kulipia faini. Kwa hiyo hao ni wivu tu. Walitaka tuwape na risiti. Tutawapa risiti kwamba jamani risiti ndio tumelipia. Kwa hiyo hao wanaoweuka tu. Nishakwambia Yanga ni watata, Yanga ni wakorofi. Siku zote wasimame kwenye njia ya mpira. Wao wanasimama katika njia za kutojua mpira. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ile hela ililipwa CAF, na wakitaka risiti tutaonyesha risiti kwamba tushalipa. Maana yake ni nini? Simba ni wamoja, Simba Sports Club wakiamua lao halishindikani, na ndio maana unakuta tukiamua kuchangisha na tunachangisha na jambo linakuwa jambo. Mbaya zaidi au nzuri zaidi, Simba ina umoja. Mpaka sasa hivi Simba ina umoja. Pamoja na kukosa makombe yote, lakini Simba wana umoja mpaka mida hii. Mtu anayekuambia Simba kuna vurugu huyo hajui mpira na ni muongo. Sisi ndo tunakwambia Simba ina umoja, Simba haijagawanyika, Simba nguvu moja na bado tunaendelea kuwa wamoja. Sasa hivi Mipango ambayo tumekuja nayo ambayo sasa hivi inaitwa Ubaya Ubwela part 2.
Ubaya ubwela pati.
Watu watalia.
Baada ya pati 1 kufeli.
Ya, hii sasa hii part 2 ndio watu wanakwenda na maji. Tunaanza na Pacome.
Pacome?
Allah!
Unamsikia kaka?
Nisikilize, nimekwambiaje mtu muongo?
Ngoja kwanza.
Ngoja, hawezi kumaliza huyu, si anatoa hotuba. Nisikilize, ngoja utamaliza. Yeye kazungumza kwamba swala la umoja. Umoja hakuna, na ndio maana kuna timu Mangungu na timu Mo. Huyu anachokiogopa kilichompata GB 64. Yanga hamna kitu kama hiko. GB 64 baada ya kutoa maelezo kuhusu timu yake akawa yuko ndani. Sasa mchungaji anaogopa akisema jambo kwa sababu timu yao ni kufungiana. Agisimba mpaka sasa hivi yuko kifungoni. Dr. Mo yuko kifungoni. Sasa yeye anahofia kuzungumza ukweli, lakini ile swala la milioni 90 ile inamuuma mpaka leo. Tukikaa mbele Meja bwana, ile mimi inaniuma sana. Umeelewa? Kwa swala la umoja kwenye timu yao hakuna. Kabisa, hilo halipo. Na timu yao ni ya kufungiana fungiana, ya kupelekana polisi. Yanga umewasikia, yani umesikia mwanachama gani wa Yanga ambaye amepelekwa polisi au amefungiwa? Lakini wao Agisimba tena juzi kazuiliwa kabisa na nini? Kazuiliwa uwanjani asiingie. Timu yao ya wababe na wajanja wajanja wababaishaji. Hakuna timu, nakwambia kweli.
Umemsikia swala la Pacome hapo?
Pacome ni mchezaji yule sio shabiki wa Yanga. Pacome sio shabiki wa Yanga. Kama wanaona, afu sikiliza kitu kimoja nikueleze na nieleze wa Tanzania. Ukichukua Yanga kama ilivyo, alafu ukawapa Simba, alafu tukaichukua ile Simba kama ilivyo tukawapa Yanga, bado Yanga itaifunga Simba.
Masiara.
Tatizo lao sio wachezaji. Tatizo la Simba sio wachezaji. Tatizo ni uongozi ambao wa ujanja ujanja.
Wa Simba.
Ehe, na ndio maana mimi nilitoka huko. Haya ambayo wanapiga kelele sasa hivi, huyu anaogopa kwenda jela, lakini wenzake wakina Sio Kisugu, wakina Agisimba, sio wakina nani, wanapiga kelele. Ndio nilichokuwa mimi nakifanya enzi hizo, mimi niko timu yao. Sasa wakati nazungumza walikuwa wanaona huyu jamaa anaongea vibaya, haipendi timu, sio shabiki. Lakini sasa hivi wanarudia yale yale. Timu yao ina matatizo, sio wachezaji. Hii timu leo imefika mpaka finali. Sasa ina shida gani? Na hata siku hiyo sio kama ilicheza vibaya. Tulipofunga mbili, walicheza vizuri, sema walikuwa wamekutana na timu bora zaidi. Yaani Yanga ni bora na ilienda kuonyesha matatizo yao. Waliamini kwamba timu ishakaa vizuri. Lakini sisi watushukuru sana kwa sababu tumeenda kuonyesha yale matatizo yao, mapungufu yao.
Mapungufu.
Kwa hiyo yaani wakaona kumbe hatuna timu, kumbe viongozi hatuna. Lakini muda wote walikuwa wanashangilia. Wasema tutawafunga. Mpaka walisema tarehe 8 tumekimbia. Umeelewa? Ikaja ikapangwa tarehe 15. Wakasema sisi tumekimbia, hatujaita timu. Ikaja hiyo tarehe 25, timu ikaletwa pale. Nadhani kama mtu mwenye akili timamu aliangalia kilichotokea. Yaani kipindi cha kwanza unaona kabisa yani walikuwa wanazuia. Na shabiki yoyote aidha wa Simba wa Yanga alikuwa anafikiria kwamba Yanga atafunga goli dakika ngapi. Sio kwamba mechi itaishaje. Yaani kwamba hawa Simba yani dakika ngapi watafungwa. Kwa hiyo timu hakuna. Timu hakuna kwa maana sio ya wachezaji. Wachezaji wapo wazuri sana. Mimi mwenyewe kwenye timu yao mtu kama Mavambo akija kwetu, mchezaji mzuri yule Kamala golikipa mzuri. Umeelewa? Huwa timu wanayo. Yaani timu yao ni nzuri sana. Shida yao kubwa ni uongozi wao wa hovyo, wa ujanja ujanja. Uongozi wa kuwa na mwenyekiti ni uongozi wa kizamani. Yaani angalia timu ambazo zinaongozwa na mwenyekiti. Timu zinaongozwa na marais, na ndio maana Yanga huwezi kusikia kelele kwa sababu Engineer Hersi ana mamlaka karibia yote ya timu. Hakuna kelele. Sasa hawa ikitolewa pesa na Mo, Mangungu anataka ajisevie kidogo na ile kamati yao sio ya nini ile wanataka ajisevie. Sasa nafikiri wataelewana. Na ugomvi hauishi leo wala kesho. Na wakikutana na sisi tutaongelea tutawazidisha maumivu. Sisi tunatonesha tu pale. Tunatonesha kazi yetu. Yanga kazi yetu tunatonesha. Yeah.
Kwa hiki ambacho umekisema Nabii Meja, itakuwa sahihi kusema kwamba ili Simba ijipime kwamba imekamilika, ni timu nzuri, ni pale ambapo itakutana na Yanga, kwa sababu tunafahamu nyinyi mashabiki ndio ambao mlikuwa mnaisifia sana klabu, lakini mara baada ya kukutana na Young Africans ni nyinyi ambao mlikuwa mnalalamika kwamba kikosi ni kibovu, Mpanzu huyu, Mpanzu sio Mpanzu yule. Ni sahihi kwamba ili Simba ajione amekamilika lazima akutane na Yanga?
Kwanza kwa ujumla ni kwamba usajili ambao tunaofanya safari hii, Yanga tunaomba mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki ili mjipime sasa kama mko bora.
Yeah, tunaomba Yanga. Yeah. Kwa usajili huu kule anatokea Mpanzu, huku anatokea Mabululu namba 9. Alafu huku anatokea Pacome 10 Faisal. Yanga tunaomba mechi ya kirafiki na wasitukimbie. Mechi ya kirafiki lazima Yanga tucheze nao. Safari lazima tucheze nao. Pili, Meja siku zote huyu ni mwenzetu. Huyu ni wa Simba. Unasema maana kule tumemtuma kwa kazi maalum. Na ile kazi naona itakamilisha mwaka kesho mwishoni. Alafu tutamrudisha tena huko.
Simba
Huyu mwenzetu hana shida, huyu familia hana tabu. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba ikifanya vibaya roho inamuuma. Anakuwa mkali. Ndio maana hapa nakwambia timu haina matatizo. Tatizo ni pale, si ndani ya nini? Mwenzetu huyu hana shida. Hii familia wala tuna shida nayo.
huku kafuata makombe.
Huku alichokufuata huku sisi tuna kazi tumemtuma maalum. Akimaliza atarudi.
Lingine nakwambia hivi, kwa Simba hii ambayo inaenda kujengwa na Mo mwenyewe, kwa sababu anayesajili safari ni Mo mwenyewe.
Mo mwenyewe.
Mwenyewe.
Hakuna mikono mikono.
Hakuna mikono mikono, na siku ya Simba Day tutapata raha sana. Mtu Faisali ambaye tumemiss muda mrefu, tumtafuta siku nyingi yule Faisali. Pacome akawa anatokea upande huu.
Lakini Pacome ndio mlikuwa mnamlinganisha na Mpanzu mkidai kwamba Mpanzu ni bora.
Nasema mwaka huu Mabululu kama unavyomjua yule. Yaani mistake ya kwanza, ya pili goli. Simba mwaka huu nakwambia hivi itatisha. Na mbaya zaidi nimeongea na uongozi. Mimi nimeongea na viongozi. Wanaambia mchungaji, mwaka huu ni mwaka wao wa kutamba, wala usio na wasiwasi.
Mwaka wa kunenepa.
Vibaya sana, si tunaita ubaya bora part 2. Ndio tunatembea nao safari hii. Kwa hiyo Yanga safari wajipange. Si ndio tumeomba mechi tucheze nao. Sasa sijajua uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi barua yetu hawajajibu.
Ni nyinyi mlioomba mechi au?
Sisi ndio tumeomba mechi na Yanga.
Maana nimemsikia Ali Kamwe akisema kwamba tayari ameshatuma barua kupeleka Simba kwamba anawahitaji Simba kwa ajili ya mchezo dhidi ya wananchi.
Nishaelewa, yule kageuza barua tushapeleka sisi, sema tu amekubali kucheza na sisi mechi ya kirafiki. Sasa
Weka vizuri hapo. Barua ni imetoka Simba kwenda Yanga.
tulituma sisi tulituma barua kwenda Yanga. Yule akaamua kujibu kiujanja ujanja kwamba sisi ndio tumepeleka barua Simba, wakati sisi tumeomba barua Yanga, tumepelekea barua Yanga, kaamua kujibu kiujanja. Sasa tunataka official watuambie wako tayari kukutana na sisi, wakina Mabululu, wakina Faisal wako tayari kukabiliana nao.
Una uhakika kwamba hao wachezaji wanakuja?
Uhakika mpaka sasa hivi 80%, sio 90, 80 wanatua Simba Sports Club. Mmoja tayari. Alafu mbaya zaidi kuna mwingine wa Yanga huko kwenye mshono, acha huyo Pacome.
Huo mmoja ni yupi?
Huyo sitaki kumtaja sasa hivi. Hiyo ni kodi, hiyo ndio ya mwisho tunamalizia. Katika wale saba na yeye yumo. Simba mwaka huu mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nilivyoambiwa na viongozi sikuamini, nikuja kuprove kuambiwa na mtu mwingine ambaye yuko katika kamati ya usajili ya mwisho. Nikasema biashara imeisha. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wa kwetu. 26, 27 ni mwaka wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, turudishe matumaini na Simba yetu, msikate tamaa. Simba imecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, imecheza nusu, imecheza robo. Yanga hawajacheza fainali wala nusu wala nini. Wana Simba usikatishwe tamaa na Yanga. Yanga wana kitengo cha propaganda. Ndio sasa hivi wanachopigia. Simba mbovu, Simba sio na nini? Nani akwambia Simba mbovu? Simba sio mbovu, imecheza fainali kombe la shirikisho. Ingekuwa mbovu isingekuwa timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Alafu kwenye meza ya kimataifa hawa wanaanzia chekechea. Sisi tunaanzia juu. Maana yake nini? Timu bora barani Afrika. Sisi ubovu wetu watu wanaosema labda kufungwa na Yanga. Labda tulivyofungwa na Yanga ndio Simba mbovu. Lakini kwa kimataifa Simba sio mbovu na kwenye ligi sio mbovu. Toka kuwa watatu, tumetoka kuwa wa pili sasa hivi, mwaka kesho tutachukua mabingwa. Umeona? Tumeenda kiprotocol. Tulikuwa watatu mwaka jana, safari tumekuwa wa pili, mwaka kesho tunaenda kuchukua makombe yote. Maana yake Simba inaenda inajipanga. Na mwaka huu tulikuwa tunasema tunatengeneza timu. Watu wanasema kutengeneza timu kwa muda gani? Si msimu wa kwanza. Kama ni msimu wa kwanza, lazima uone wapi panavuja. Tumeona wapi panavuja. Kwa hiyo mwaka huu tunachofanya sisi, tukiongeza hawa kina Faisali, hawa kina Mabululu, tuongeza na kina Pacome, ndio sehemu ambayo tulikuwa tunajua panavuja.
Wao Yanga wanasema wakati nyinyi mnatengeneza kikosi mnajenga, wao kazi yao ni kubomoa.
Na wabomoi tena. Safari hii kikosi kimekamilika. Yanga kubomoa hakuna mtu kubomoa Simba tena. Timu mpaka sasa hivi inahitaji watu 7 tu. Mwalimu wa Fadlu kashasema anahitaji watu 7 na Mo kasema hao 7 unaowataka niambie nani. Acha yule mfadhili wetu yule mwingine.
Jeruti.
Huyu ndo atamalizia mchezaji mwingine wa Yanga kwenye mshono. Hela imetengwa tayari. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, mrudi, rudisheni mioyo na timu yenu. Hii ndio timu yenu, hamna timu nyingine zaidi ya hii. Kwa sababu kuna watu wanakata.
Mwambie sasa Nabii Meja hapa kwamba arudi.
Huyu anarudi mwezi wa 8 mwaka kesho. Nimesahau, nimetoa kodi.
Bwana unarudi lini Simba?
Ukimsikiliza vizuri maelezo yake, anaenda mbele anarudi nyuma, ni hajui nini anachokizungumza, kwa sababu anasema wanaenda kwa protocol. Walianza kuwa washindi wa tatu msimu uliopita ule, alafu msimu huu wamekuwa wa pili, manake msimu unaosema huu watakuja kuwa ala pengine wachukue ubingwa. Lakini pia kabla ya kufikia hivyo, kama wanaenda kwa protocol, wanatakiwa sasa hivi watafute suluhu. Yaani wajitahidi angalau tutoke bila bila, kwa sababu ni mechi ya tano mfululizo wanakufa. Kwa hiyo sasa kama kwenda kwa protocol, maana unatakiwa uende kwa stage. Sasa uwezekani wewe unafungwa mechi tano mfululizo alafu mechi inayokuja uje ushinde. Maana kama ni protocol uje kwanza uanze suluhu. Kwa hiyo kama watakuwa na hicho kikosi anachokisema yeye, maana wataanza kupata suluhu yani. Yaani kwamba labda pengine tutoke 2-2, 1-1 au bila bila. Kwa hiyo kwa hatua hiyo wanaweza wakananili. Kazungumza kuhusu usajili. Usajili sio tatizo lao. Na yeye mwenyewe kazungumza hapa akasemaje?
Klabu yao ndio klabu ambayo imefanya vizuri kimataifa, na ni kweli Simba kimataifa imefanya vizuri na hamna mtu anayekataa. Lakini kilichowafelisha ni nini? Wamecheza na timu bora zote Afrika, zote. Wamecheza na National Al Ahly, wamecheza na Wydad, wamecheza na timu zote unazijua wewe. Lakini hawajawahi kugombana kama walivyogombana tarehe 25. Hawajawahi.
Ni nini sababu?
Sababu ni kwamba waliamini kwamba wana kikosi bora ambacho kinaweza kucheza yani Afrika pengine na duniani kote. Lakini sisi hapa tarehe 25 tulienda kuonyesha hayo madhaifu hayajaonyeshwa na National. Fikiria, ujue Yanga wanatakiwa uiogope. Wamecheza na National, wamepigana makofi. Wamecheza sio na Wydad wale sijui, wamepigana makofi. Timu zote Afrika unajua wewe magiant wale. Wamepigana makofi. Lakini walivyocheza na Naam.
Berkane wamecheza nao.
Lakini baada ya kucheza tu na Yanga wakajigundua kwamba timu yao ya hovyo, na huyu kwa sababu nikwambia anaogopa jela kama GB, umeelewa? Lakini ukiwasikiliza mashabiki wengine ambao angalau kidogo wana upeo, kwa sababu huyu mpira kaanza hata mwaka ana tangu aanze kushabikia mpira. Huyu si ni mchungaji? Kwa katoka kwenye uchungaji ukashindwa, umeelewa? Kashindwa kwenye uchungaji kwa kaja kwenye mpira huko. Kwa mambo ya mpira hayajui. Waulize sasa, ukipata nafasi waulize wale mashabiki ambao wa mpira, kwa sababu sio shabiki wa mpira. Huyu kaja kwa sababu ya njaa zake za kuona huko kwenye uchungaji, wenzake wanafanya biashara sana, na yeye kwa sababu huyu anazungumza dini ya ukweli, na ndio maana unaona ni maskini. Wenzake wanazungumza dini ya biashara, umeelewa? Kwa hiyo kutokana na umaskini wake wa kwenye dini akabidi aje kwenye mpira. Kwa hiyo swala la mpira hajui. Ila wenzake mashabiki kabisa wa mpira kabisa wanaelewa kwamba Simba kama Simba kwa sasa hivi ni timu mbovu kuliko, yani unaweza kuchukua JKT, yani ukimsikiliza shabiki wa Simba kweli, yani unaweza kusema hey, Simba na JKT Ruvu na JKT ni tamu kuliko Simba. Wamegundua matatizo mengi, wamegundua kwamba kumbe Shabalala kiwango kimeshuka, kumbe Kapombe hana pumzi. Walisemaje? Unawezaje kuchukua kombe bila kumkaba Mpanzu? Mpanzu tarehe 25 alikuwepo, lakini alikuwa beki. Sasa hii Yanga wanasema kwamba wanaomba mechi, mimi natoa ahadi ya shilingi 50,000.
Unamwahidi nani?
Nyinyi hapo, wewe utachukua 25,000 na kameramani 25,000. Kama nguvu mbili watakubali kucheza na sisi shilingi 50,000. Unikumbushe tena, iweka kwenye kumbukumbu. Katika kitu ambacho wanakiogopa, kwa sababu alishawahi kuulizwa huyo Ahmed Ally. Akasemaje? Simba na Yanga wenyewe wacheze mechi za kirafiki. Sisi tunawataka hata kesho. Umeelewa? Kwa hiyo nitatoa shilingi 50,000 endapo watakubali. Si Ali kama umesema ametuma maombi ya mechi, wakikubali kucheza na sisi.
Na wao wamesema pia wamewatumia Yanga.
Hapana, huyu anazungumza sasa hajui, kwamba hajui chochote. Yaani huyu hajui chochote. Yaani uchungaji umemshinda, ameamua kuingia kwenye mpira. Huyu tuachane naye kwa sababu sio shabiki wa mpira, sio mwanachama. Mpaka sasa hivi ananiambia mimi nimuombee kwa viongozi waweze kumtafutia kadi. Kwa sababu mpaka sasa hivi hana kadi. Yeye GB 64 ana kadi, Kisugu anatumia ya marehemu babu yake. Kuna Jabiri naye anatumia ya marehemu babu yake. Egi Simba sijui kaipataje pataje. Yaani mashabiki wa kina sijui KMZ Wanda wote hawana kadi wale. Kwa hiyo huyu ananiambia nisemee. Tumia mic, tumia tumia media kunisemea kwamba wafungue basi hili zoezi lao la angalau kuandikisha kadi, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mujibu juzi nimesikia Egi Simba akizungumza anasema kwa kama 5,000 sijui wanachama 5,000 Tanzania nzima. Sasa hapo kuna timu. Sisi kikundi kama cha ngoma tu au cha upatu. Hamna timu hapo. Kwa hiyo namuombea viongozi wa nguvu mbili, wasaidieni wanachama wenu ambao yani mashabiki wenu, kama mchungaji anapigania sana timu. Msaidieni basi angalau naye atambulike, kwa sababu hajulikani, atambulike, mfanye mpango wa kadi, kwa sababu kadi huyu hajui hata rangi yake.
Haijui.
Ya rangi yenyewe ya kadi ya timu yake haijui. Lakini sisi tuna kadi, mimi nimekuja tu juzi lakini nina kadi na nafahamika, naweza kwenda pale kwenye makao makuu natambulika kila eneo. Lakini huyu anajulikana kwenye media na akinajibiwa kina nani. Yaani ikitokea tatizo, kwa mfano kama sasa hivi tatizo sila Mangungu atakatolewe, kwa hiyo ndio wanatumika hawa sasa. Yaani hawa wanajulikana kipindi cha matatizo ya timu, ndio anaomba mchungaji kaseme, nenda kanitetee. Lakini baada ya hapo timu kama timu haimtambui. Sisi tunakuta tunaitwa Yanga Influencers, ambao klabu kama klabu inatutambua. Umeelewa? Lakini hawa watambuliki wameanzisha sasa walivyotuona sisi tumeanzisha Yanga Influencers, na wakaanzisha kikundi chao cha WhatsApp. Ndio huyo yupo, sio GB, sio au kama 10 sio. Na umo katika kundi lao, kwa sababu na mimi kuna mtu wangu nimemchomea kibuti. Wanalumbana mwanzo mwisho. Na huyu amemtoa. Sababu huyu wamemremove yeye na GB.
Wamemremove.
Hawa sio sasa wanaogopa. GB kashaonja jela. Kwa hiyo wanaogopa. Kwa hiyo kamtoa jamaa bana mchungaji, hapa kuna jela, wewe tulia. Kwa hiyo hawa wawili wametolewa kwenye hilo kundi na wamesema kwamba ikitokea hivi, yani kama usajili wale waliosema si Mabululu si Faisali hautatokea. Unacheka eti mchungaji? Kama
Mpaka wewe mwenyewe unacheka kaka.
Unajua mimi nacheka nini ujue? Ujue huyu kijana huyu anajaribu kutafuta maneno ya ugombanishi. Ndio maana wana Simba kokote walipo. Kamera peleka huko. Na wasi wana Simba kokote walipo.
Propaganda za Yanga achane nazo. Sisi safari tuungane. Ile zana ya nguvu moja ndio tutembee nayo. Propaganda za design hizi ndio Yanga waleta uhuru hao. Maneno ni mengi. Sisi tusitiki kwenye mpira. Kokote wana Simba wapo, tuungane tuwe kitu kimoja. Tuisimamie Simba yetu. Maneno haya ya kina Meja, watu wa Yanga wanaozungumza, hawa achana nao, hawa babaishi hawa. Si tuungane, tutengeneze timu yetu. Simba Day tuje kwa wingi, tuvae jezi zetu ambazo zitatoka, and then baada hapo tuende kwenye mashindano ya kimataifa, twende finali kwa klabu bingwa barani Afrika. Achana, hawa ni wa hapa hapa. Hawa waendi kokote. Mtu kama wewe asikutishe. Wewe mtu mechi za kimataifa hajulikani. Mechi za ndani ndio wanajulikana. Sisi mechi zetu ambazo tunahangaika nazo sisi ni mechi za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Sisi ndo majiant kwenye nchi hii. Sisi ni majiant kusini mwa jangwa la Sahara. Sisi ni wakubwa. Ndio maana sisi tunashika namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo propaganda za watu wa Yanga, watu wa Simba tuachane nazo. Sisi tuwe kitu kimoja, wasitugawe. Sasa hivi tunagawa, watu wanatugawa kwa maneno, mara Mangungu aondoke, mara hawasui Mo hivi. Wao sio tubaki tuwe kitu kimoja. Tuache maneno ya kutugawanya. Wana Yanga sasa hivi wameshika msimamo mmoja. Wao Mangungu, yeye hivi na hivi na hivi, ili mradi watugawe.
Kumbe ni wana Yanga.
Wana Yanga ndio wanapeleka maneno ili watugawe. Tusikubali kugawanyika watu wa Simba. Sisi ile zana yetu ya nguvu moja ndio tutembee nayo. Tuamini viongozi ambao wapo, tumwamini Mohamed Mo, rais wa heshima. Tuamini na chochote ambacho atakifanya, sio kufarakana. Hao maneno ya kusema huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, tunaigawa Simba yetu, tutakuwa hatuna maendeleo yoyote. Tuungane wana Simba, tuwe kitu kimoja. Safari hii sio muda wa maneno tena. Ni muda wa usajili, ni muda ambao tunaenda kwenye mashindano makubwa, tunaenda kwenye Simba Day. Panahitaji utulivu, kipindi kinahitaji utulivu, sio maneno ya kuwasema viongozi. Sasa hivi viongozi tuwaache jamani, timu tuitengeneze, maana aibu tunapata wote, aibu ipate wewe peke yako. Tukisema maneno yawe mengi, tukiacha kusajili, tukiacha kufanya vizuri, viongozi tukiwagawa, tukiwasema vibaya viongozi, tutakuwa hatujajenga ile, tunaharibu. Kokote wana Simba walipo, tusiadaike na watu wa Yanga. Tuunganeni kama tulivyoungana wakati tunacheza nusu, tunacheza robo, tunacheza fainali, tulivyokuwa kitu kimoja na sasa hivi tuwe kitu kimoja tena. Maneno ya watu wa Yanga hayaishi. Sisi ni watu wa mpira. Yanga sio watu wa mpira. Sisi ni watu wa mpira, tusimame kama watu wa mpira. Na tunatambulika dunia nzima ni watu wa mpira. Ndio maana tukapewa tunzo ya washabiki bora. Kwa hiyo tuendelee ile tunzo yetu. Tuamini uongozi ambao upo. Hata kama wewe upendi, uamini tu. Maana Biblia yenyewe inasema hivi.
Hata kama haupendi.
Nasema hivi, Biblia inasema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Muda ukifika kumtoa si mtamtoa. Lakini kwa sasa hivi tuacheni jamani, tutengeneze timu. Tumwamini Mangungu, tumwamini Mo. Ndio muda huo wa kutengeneza timu yetu. Lakini tukiendelea yale mambo ya kusema oh, wa Yanga wataendelea kutufunga, tutaenda wapi? Haya niambie sasa, hao viongozi leo watoke, timu itasajiliwa na nani? Kwa sababu kila mtu anasema oh, viongozi si na nini, haya waondoke sasa, timu itasajiliwa na nani? Timu ni cheni, kuanzia mwenyekiti, kuanzia mwekezaji, kuanzia nani, ni cheni nzima ili Simba iweze kusimama. Narudia tena, tusikubali kugawanyika watu wa Simba. Ile dhana ya nguvu moja ndio tutembee nayo. Hawa sasa hivi wanafurahia sana wakisikia maneno. Huyu anasema hivi wa Simba, huyu wa Simba anasema hivi. Huyu wa Simba anamsema mwenzake ndio anachotaka. Mimi ndio maana sija kumsema shabiki wa Simba hata siku moja. Sija kumtaja mimi. Maana sipendagi malumbano. Mimi wananitaja sana, lakini mimi sitawarudishia. Kuna watu wameniambia, oh, mchungaji sasa hivi umekuwa chawa. Mimi si chawa kwa mtu. Ni mtu ambaye najitegemea, ni mtu ambaye najiweza, sina shida, mimi ni msomi, najielewa, siwezi kuwa chawa wa mtu hata siku moja. Mimi kazi yangu kubwa ni kuunganisha Simba wawe kitu kimoja. Hii ni kama hutuba naitoa. Narudia tena, sitaki kusikia malumbano ya huku na huku. Hasa nyinyi waandishi wa habari mnawafuata. Eti niambie leo wewe unazungumza nini? Ah, kiongozi fulani aondoke. Ah, wewe unazungumza nini? Huyu asiondoke. Hapana. Sasa hivi tuwe wamoja kwa ajili ya Simba yetu.
Kuna malalamiko mengi ya mashabiki kuhusiana na kadi za wanachama, na wewe ni shabiki bora kabisa, shabiki ambaye unaiunga mkono klabu yako mara zote. Pengine hili kuhusiana na klabu za wanachama mmefikia wapi mpaka hivi sasa? Pengine mlishawahi kuwasilisha hilo hitaji lenu?
Kwanza hayo mambo ya kusema kadi sio kuhusiana na nini ni vitu vidogo sana. Umeelewa? Ni vitu ambavyo uongozi hata kusema kesho watu wanasajiliwa. Ni mipango tu ambayo muda fulani watakaa, mipango itafanyika. Unajua Simba ana mipango mirefu. Muda hii ninavyokuambia mimi.
Mkutano si utaitishwa? Mkutano ukiitishwa ndio watu wenye madukuduku ndio sehemu ya kwenda kufanya nini? Kutoa madukuduku yao. Mambo ya kadi zitakuwepo sana. Haya, niambie huyu ana kadi hapo anafaidika na nini? Hakuna kitu. Ni vitu vya kawaida tu. Yaani vitu vidogo mno. Yaani yeye anasema vitu vidogo vya mwisho. Zungumza vitu vikubwa ambavyo vina mantiki. Hata mtu akikusikiliza kweli anaona kwamba kweli hapo umezungumza hoja. Mfano kama mimi, pendekezo langu la mamoja, viongozi nimewapelekea kwa barua. Sasa mimi sisemagi kwenye media na barua kwamba tupate sehemu ya watu wa Simba kuzungumza kwenye eneo letu la jengo letu. Wakasema watafanyia kazi.
Ushauza. Yani anachokizungumza, huwezi kumaliza wewe, si unatoa hotuba.
Ngoja nimalizie hiyo. Ngoja nimalizie hiyo kwanza kidogo.
Ngoja malizie kwanza.
Ngoja nimalizie. Viongozi wamesema hilo wamelichukua, wanalifanyia nini? Watafanya. Watu wa mpira ndio tunaendaga hivyo. Sio kelele, barua nimeandika na nikawapelekea.
Kibarua.
Wakasema bana watatafutia sehemu ya kufanya ya kuzungumzia, wala mchungaji usio na wasiwasi. Tena yasema ifikapo mwaka kesho eneo litakuwa limeshapatikana pale pale kwenye jengo letu. Mambo yataenda vizuri. Pili, kumbe wana mpango wa muda mrefu. Ile jengo linataka kujengwa ghorofa 20 ujue.
Wapi?
Kuna mwekezaji hapo Msimbazi 20 kwenda juu.
Msimbazi.
Wana mipango mizuri. Mimi nilifika pale wakanieleza 1 2 3. Kwa hiyo viongozi wako vizuri. Sema tu kinachowauma watu wa Simba, nikwambie ukweli, ni kitendo cha kufungwa na Yanga mara.
5.
Ndio hilo tu. Ndio hilo tu.
Pengine vyote viko
Ndio hilo, ndio hilo tu unakuta watu wanalizungumzia sana.
pengine kufungwa mara 5 mfululizo ndo sababu waanze kuwakataa viongozi wao.
Ndio maana mimi nikaenda kwenye mantiki maalum. Je, viongozi twende, viongozi ndio wamesababisha tukafungwa na Yanga? Watupe mtu anayezungumza atupe jabu la msingi. Viongozi ndio wamesababisha si tukafungwa? Mara zote ni viongozi. Je, sio timu? Sio wachezaji ndio ambao wanatuangusha? Wewe si unalipwa na Simba? Si unacheza Simba? Kwa nini usionyeshe uwezo ambao unao?
Sasa naona anarudia yale yale. Mwanzo alikataa kwamba timu yake haina shida, haina mgogoro. Sasa hivi anakiri kwamba timu ina matatizo na hajui tatizo inaweza ikawa kwa viongozi au kwa wachezaji. Alafu katika mazungumzo yake bado anasifia kwamba kuna usajili unafanyika. Hivi kweli anajielewa? Yaani anajua nini anachokizungumza?
Hii iko hivi. Ngoja hiyo sehemu.
Anaelewa anachokizungumza.
Ngoja hiyo sehemu.
Amezungumza karibia nusu saa hapa, lakini hakuna cha mantiki alichokizungumza. Yaani anaenda mbele anarudi nyuma. Mara anaomba uongozi utafute sio jengo. Utafute. Sasa hiyo ni timu ya mpira.
Jengo si wanao lakini
Jengo analo amelikodisha yote. Yaani nimekwambiaje, ni viongozi ambao nimekwambia tatizo la nguvu mbili sio wachezaji. Yeye anakuja kudhibitisha kwamba ametuma barua kwa nani? Sio kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo yeye kakubaliana na mimi kwamba uongozi wa timu yake huna matatizo, kwa sababu haiwezekani wewe una nyumba yako labda ya urithi, ukapangisha vyumba vyote mpaka cha kwako cha kulala. Sasa hiyo ni akili? Sasa hivi tena anatuma barua, yani yeye ambaye sio mwanachama, Simba haimtambui, anatuma barua, anamtumia barua nani?
viongozi
Anajidanganya mwenyewe. Hiyo barua yenyewe yani kama hiyo inafungiwa maandazi. Yaani barua yake sasa hivi ishafungiwa maandazi na isharushwa kwenye dustbin. Ukweli ni kwamba pale ili waweze kukaa vizuri kwa kuwasaidia tu, kwa sababu tumeona sasa hivi upinzani hakuna. Hatukutaka tuzungumze, lakini kwa kuwasaidia ili inapotokea mechi ya dabi mtu aende akaangalie mpira. Watengeneze mfumo wa kisasa. Mfumo wa kisasa ni kumweka rais. Hiyo ndio transformation. Sasa hivi mambo ya mwenyekiti, si bodi ya nini, si bodi ya nini, mambo yanakuwa mengi. Yaani shida yao ni mambo mengi kwamba kila mtu, yani likitokea wazo kwa mfano, limetoka kwa Mangungu. Mangungu yeye anamiliki timu afu pesa hana. Mo anamiliki hela afu timu hana. Hiyo ndio tatizo lao. Tatizo sio wachezaji. Nimekwambiaje? Timu ile ukiichukua ukatuletea sisi kama ilivyo. Sisi tukachukua timu yetu kama ilivyo, si Pacome, si nani, tukawapa wao. Bado tutawafunga. Yaani shida yao sio wachezaji, ndio waweza akamtaja si Messi, si nani Pacome, si kamtaja nani, ataje wachezaji wote. Yaani achukue hata kikosi cha PSG sasa hivi. Wawe nao wao, tutawafunga tu. Kwa sababu uongozi wao wenyewe haujakaa vizuri. Alafu anamzungumzia huyu Mangungu. Mangungu sisi ndio kiongozi ambao sisi tunampenda.
mnamkubali, lakini sio kiongozi wenu huyo.
Tunamkubali sana kwa sababu anatukosha. Wewe fikiria sasa. Tunamkubali, yani unasema maendeleo hayana chama. Umeelewa? Sisi Mangungu tunamkubali na tunampenda kwa sababu ni kiongozi bora. Kwenye uongozi wake kuna vitu amefanya vya maana sana. Kwa mfano, kibegi cha makombe ndio maendeleo ambayo kaleta. Kibegi cha makombe. Mangungu kaleta group la WhatsApp. Umeelewa? WhatsApp channel. Mangungu ndio kafanya mpaka jezi wameenda kuizindua wapi kule Mikumi. Unajua ni maendeleo hayo. Mangungu kawabadilishia basi. Kuna basi alikuwa nalo ile akajimilikisha. Umeelewa? Mangungu kafanya vitu vingi. Kingine alichofanya msimu uliopita alishia nafasi ya 3. Mangungu kawarudisha mpaka nafasi ya 2. Sasa uone kama ni maendeleo.
Kawapeleka fainali
Kawapeleka finali. Umeona? Amewasaidia. Kipigo kimeshuka kutoka kwenye goli 5 mpaka goli 2. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kumheshimu sana. Sisi tunamkubali na kuwasaidia tu kama kweli hawamtaki.
Watupe hiyo kazi sisi. Sasa sisi tunaliweza jambo, yani mapema tu. Hawa wametumia karibia sio miezi mingapi, sio miaka mingapi, Mangungu hamtaki. Lakini wakitupa hiyo kazi sisi, tukubali na mchungaji Tumtoe.
Ya kumtoa.
Sasa kama tule bodi ya ligi mpaka wakakubali, wakaweka tarehe, tunataka sisi tumshinde Mangungu. Mangungu yani Mangungu yani asubuhi tu tulishawahi kufanya hivyo.
Kwa hiyo mkiamua Mangungu anang'oka.
Tulifanya kwa mchunga, tukafanya kwa marehemu Madega, Mungu amrehemu, tulifanya hivyo, tulifanya kwa yule golikipa alikuwa anaitwa nani? Ali Mustafa Batezi. Kipindi kile kichwa alipiga kona ikaingia. Tuliambiwa watu yani tuache yani Yanga wana misimamo. Yanga tuna misimamo sana kwa sababu ni timu ambayo yeye kathibitisha kwamba sisi ndio tuliodai uhuru. Kazungumza hapo mchungaji. Kwa hiyo mimi namuonea huruma katika mazingira yake ambayo ana wakati mgumu, ana mawazo, hana amani, na kitu ambacho kuna kitu kakizungumza kuhusu ugomvi. Huyu sasa hivi na shabiki mwenzake. Shabiki mwenzake ana bifu, anamwambia kwamba huyu anafanyaje? Anatumika. Lakini huyu mchungaji anatumia akili kwa sababu ni mtu mzima. Alivyogundua, kama nilivyokuambia, alivyogundua ndugu yake GB 64 amewekwa ndani na uongozi huu huu, amekuwa muoga. Lakini kweli huyu anatakiwa afanye movement kama anazofanya wenzie. Kwa hiyo jamaa mimi namuelewa. Huyu jamaa yuko sawa. Kwa sababu huyu anapigania timu kweli kweli. Ila huyu ni chawa kweli. Huyu ni chawa. Kwa sababu mpaka sasa anaambia nifanyie mpango si kwa viongozi wa Yanga, si wanipe hela ni sasa Yanga wanatoa hela.
Atakuwa mia.
Anataka kuhamia Yanga, sasa Yanga wanatoa hela. Yanga hakuna kitu. Yaani Yanga kama twanga pepeta umeipenda mwenyewe. Mimi mpaka sasa hivi hata 10 sijaipata Yanga.
Kwa chochote.
Twanga pepeta umependa mwenyewe. Yaani furaha yako mtu akulipe. Eti wewe nifanyie mpango sijui ongea sio na kiongozi. Hakuna cha kiongozi wani. Yanga twanga pepeta umeipenda mwenyewe. Ndio hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Sasa kwa kumalizia, hakuna kipindi ambacho Simba amefanya vizuri kama mwaka huu.
Mchungaji, tumalizie hapo kwa uchache sana. Ndio.
Ndani ya miaka 30 ndio kwa mara ya kwanza Simba ameenda fainali kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo wao watu wanaibeza viongozi wa Simba na wanaobeza wachezaji, mimi wataniita chawa tu, lakini mimi naangalia mafanikio. Mimi naangalia mafanikio. Simba asingefika fainali ningesema yote. Simba kacheza fainali ndani ya miaka 32 hatujacheza. Uongozi huu ndio umewapeleka. Leo hii watasemaje uongozi ni mbovu? Mimi siwaelewi. Labda ubovu kwa kufungwa na Yanga, labda hilo tu. Lakini kimaendeleo Simba ndio wamefanya vizuri. Na ukiangalia watu walioingiza hela msimu huu, Simba Sports Club ndio wameingiza hela. Wameingiza mabilioni ya shilingi. Jiulize Yanga wameingiza bei gani? Wamebeba vikombe vyote vile. Hata robo hela tuliopata hawajapata. Leo ndio uniambia kwamba eti Yanga ni wazuri kuliko Simba. Hiyo never, mimi nakataa. Katika msimu ambao Simba amefanya vizuri ni mwaka huu kucheza fainali. Hiyo robo tu yenyewe, nusu fainali Simba yote kacheza na kapata hela. Kwa hiyo aliyepata mafanikio mwaka huu ndani ya ligi ya Tanzania ni Simba Sports Club kwa nchi nzima.
Sawa, mchungaji, mara ya mwisho tunakutana kwenye mic ya Kishamba Media. Ulisema upo katika harakati za kumkamata Mchome kwa sababu alishika au alishangilia ule ubingwa wa Young Africans, na ukasema kwamba utamfungulia jarada na kufuata sheria kwa ajili ya kumkamata. Umefikia hapi mpaka sasa?
Mawakili ndo mpaka jana mawakili wamefikia pazuri. Yes, alisafiri aenda Moshi. Kwa muda wote tunamtia nguvuni.
Akirudi.
Muda wote tunamtia nguvuni aende akajibu hiyo logo ambayo kwa ameivaa ni ya Simba au ya timu gani, kwa sababu kule ataulizwa maswali. Umeona bwana? Siku ile nilinukuu tu kifungu cha chini ambacho kinasema kwamba adhabu yake ni miezi 6 pamoja na kulipa milioni 3 au vyote kwa mpigo. Kwa hiyo Mchome wiki hii muda wote tunamtia nguvuni, anapelekwa mahakamani. Kwa sababu huwezi kuchezea logo. Ukisikia Simba ndo mimi. Unajua watu hawajajua Simba sio viongozi ujue. Simba ni wale wanachama wa Simba ndio viongozi, ndio Simba yao, ndio sisi. Kwa hiyo mimi nimeamua kumpeleka mahakamani, na tokea juzi nikuonyesha message hapa natumia za samahani, ngoja nikuonyeshe kwamba naomba mchungaji usichukue hatua, sio nini na nini. Nikamwambia sasa na mimi nataka nionyeshe kwamba nina nguvu, nikuweke ndani. Na kwa sababu ile ni kama umeona mahakama hii ya nani? Mahakama ya jiji. Ile unapelekwa pale pale na hukumu. Kwa sababu ushahidi si upo kwenye YouTube, kila kitu kipo. Mheshimiwa hakimu atapita na ushahidi ule, and then baada hapo atahukumiwa miezi 6. Desemba tutakuwa naye kwa sababu ni miezi 6.
Kama Mchome anatazama sasa hivi hii video, una lipi la kumwambia?
Ni kwamba ajipange tu, muda wote anatiwa nguvuni. Yaani muda wote Mchome kote pale ulipo. Umechezea logo ya Simba, safari hii tutatembea na wewe mpaka mwisho. Wewe usijione mjanja. Eti anakuja anakata viuno pale kwenye
Kwenye jengo lenu.
jengo letu, anakata viuno, afu na kombe anainua juu kwa dhiaka. Mbona Ally Kamwe mimi sijasema nimkamate? Kwa sababu gani? Yule si Yanga na yule sikavaa jezi za Yanga.
Yule kavaa logo ya Simba. Watu wanielewe jamani. Yule sio nyekundu na nyeupe. Logo ya Simba kuifedhehesha.
Akawa anawarushia na jagi.
Ya, ni kuifedhehesha ile Ally Kamwe. Mimi sina shida nayo. Kwa sababu yule hata kibinuka, mimi sina shida naye. Huyu aliyevaa sio jezi tu. Logo ya Simba kuidhalilisha. Ndio huyu anaenda miezi 6. Tutakuwa naye Desemba tu, miezi sio mingi. Kwa sababu si wangapi huo? Wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, mwishoni atatoka, tutakuwa naye. Kwa hiyo miezi 6 hiyo anaenda kuchezea. Na lingine watu wajue, Yanga hawakula nani ngamia. Hilo ni siri hiyo. Yanga hawakula ngamia.
Yule ngamia wa supu.
Walikula nyama porini.
Nyama ya porini.
Porini waliletewa pale wakala. Yanga anavyopenda sifa ungetuonyesha mpaka kichwa. Yaani mpaka anachinjwa hivi. Yanga anavyojua mngeona ngamia yule anachinjwa. Hata mguu angetuonyesha Yanga anavyopenda sifa. Ngozi, sio ngozi tu, hata mkia. Yanga anapenda sifa bwana.
Lakini sisi tulimuona ngamia ambaye alipiga naye picha alikaa.
Walipiga picha, walipiga naye picha, lakini walichokula sio ngamia, wamekula nyama za porini.
Wewe umejuaje? Au ulienda na wewe kunywa?
Za kodi yaani silifuatilia, mimi si mfuatiliaji. Nilifuatilia mwanzo mwisho nikasema hii nisiseme mpaka niwe na uhakika. Yanga anasikia walikula nyati. Nyati walipigwa siku 6. Umeona walitoa kibali wakapigwa nyati 6, wakaletewa kibna nyati pale ndio wakala. Lakini kutuambia eti walikula ngamia, hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Msidanganyike, Yanga hawakula ngamia. Kwanza bei ya ngamia mchezo milioni 800, 700.
MCHUNGAJI, mimi nikushukuru sana.
Kwa ujumla Yanga hawakula ngamia. Hiyo never. Wasidanganye watu kwamba walikula ngamia.
Bwana, umemsikia hapa shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba maarufu kama MCHUNGAJI amezungumza vitu vingi hapa, lakini nilikuwa hapa pia na Nabii Meja, umemsikia hapa wamezozana kweli kweli. Mtarange ulikuwa mkubwa sana, kila mmoja akitetea klabu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.